Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania TAKUKURU leo imetoa taarifa yake kwamba muda wote kuanzia sasa itaweza kutoa ripoti ya uchunguzi ya aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola, ambapo ya TAKUKURU imesema kwamba ripoti hiyo imekamilika na kwamba itaweza kupeleka katika ofisi ya taifa ya makosa, ambapo ndiyo yenye mamlaka kupeleka kesi hiyo mahakamani, kwa sababu makosa yote yanayomkabili Kangi Lugola ni yameangukia katika uhujumu uchumi, yeye pamoja na wenzake 17. Hivyo Kangi Lugola atashtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi, ambapo kimsingi ni makosa ambayo hayana dhamana. Lakini pili, tukumbuke kwamba Kangi Lugola akiwa bungeni aliwahi kuzungumza kwa mbwembe nyingi sana kwamba ripoti iliyokuwa ikitolewa na CAG Profesa Juma Assad ilikuwa ya uongo, ikisema kwamba jeshi la polisi alijaweza ufisadi katika jeshi la polisi, ni kwamba kitu kama hicho hakipo.
Sijawahi kuona mtu muongo kama CAG katika nchi ya Tanzania. Haiwezekani, haiwezekani sare zinazodaiwa kuwa hewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi waziri ambaye nimekwenda kwenye makonteina na magodauni ya jeshi la polisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambapo nimekuta sare nyingi ambazo zimeletwa, alafu CAG anapeleka taarifa kwa Mheshimiwa Rais ya uongo kwamba hakuna sare za jeshi la polisi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nanyanyua mikono juu, itakapofika jioni, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mimi nasema uongo kwamba hakuna sare hewa, kama nasema uongo, najivua nguo.